Kuna kitu kimenivutia na nimekuwa impressed.
Ndio. Aha.
Umeelewa?
Nini tena hizo?
Nimeona uzinduzi wa ujenzi wa uwanja wa gofu wa kimataifa wa Serengeti unatekelezwa na kampuni ya uwekezaji ya shirika la TANAPA Investment Limited ambayo imeanzishwa kwa maelekezo ya serikali ili kutekeleza shughuli mbalimbali za ujenzi ndani na nje ya shirika. Mradi kukamilika kunategemea kuvutia wacheza gofu zaidi ya 3,000 na kunaweza kuchezwa na wacheza gofu zaidi ya 3,000 kutoka ndani na nje ya Tanzania, shirika kwa ujumla. Na tunatarajia kupata shilingi bilioni 2 kwa mwaka, amesema Kamishna Mwakilema. Unajua mchezo wa gofu ni mchezo wa matajiri, eh?
Hii akili kubwa sana imetumika katika hili.
Eh?
Kwa sababu kama ambavyo umezungumza, gofu anacheza mtu yoyote, lakini kiuhalisia kama kuna classification hivi, kuna daraja la juu ambalo ndio umekuwa ukiuendeleza huu mchezo, na kama ambavyo unasema unatajwa kama mchezo wa kitajiri. Watu kama kina Mohamed Dewji Mo ndio unakuta wanacheza golf. Huwezi kumkuta mtu kama Mpoki. Yaani Mpoki unaweza kumkuta
Madirector fulani wa makampuni, mataasisi, mashirika,
madirector ndio wamekaa hapo, kina Ghalib Saidi Mohamed wanataka kwenda kupumzika, kina Mzee Kikwete.
ila sio Mpoki.
Umemwona rais wetu wa serikali ya awamu ya 4. Zilionekana picha yuko na mama mkewe, Mama Salma, wako Serengeti. Hao ndio watu ambao wamekuwa kwa front sana kwenye mchezo wa golf. Sasa kama unaweza ukatengeneza golf course yenye uwezo, ukatengeneza miundombinu yenye uwezo wa kupokea watu 3,000 ukawapeleka mbugani, yani wachukue watu kama kina Mzee Bakhresa 3,000, huo umewapeleka Serengeti, serikali itakwenda kutengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha. Nafikiri ni akili kubwa imetumika na jambo la kupongezwa kiukweli. Kuweza kuwaleta hawa watu at the same time unaleta mashindano ya golf, sababu unatengeneza miundombinu ya kimataifa, lakini pia hawa watu kuwepo mbugani, maana yake tunaenda kukuza utalii kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
So nafikiri ni jambo jema sana kuona likifanyika kwenye nchi yetu.
Maana si watataka pa kufikia na ni Serengeti.
Watataka pa kufikia, watataka chakula, wanataka pia kuvisit Serengeti yenyewe kama mbuga, kuweza kujua wanyama na vivutio mbalimbali tulivyokuwa navyo.
Umeona? This is big. This is big.
This is big kabisa.
Yes.
Jioni ya leo.